Nikienda katika sekta ya elimu, kiukweli kazi kubwa imefanyika sana Goba. Goba tunajiona watu wenye upendeleo mkubwa mno, lakini ni maneno yako, kauli zako, upambanaji wako kwa kushirikiana na mimi, kelele zangu, leo hii Goba tunaongelea mashule mapya ambayo hayakuwahi kuwepo. Shule za msingi mpaka sasa tunazo shule za msingi 7 kwenye kata yetu ya Goba. Tumeongeza shule za msingi mpya 3. Shule ya msingi Kinzudi, shule ya msingi Matosa, shule ya msingi Goba mpakani. Ukiachilia mbali madarasa katika shule zilizokuwepo yameendelea kujengwa kwa wingi, lakini madawati tumeendelea kupeleka kwa wingi. Kazi kubwa imefanyika katika sekta ya elimu. Asante sana Mheshimiwa Mbunge kwa kazi nzuri. Nikienda katika swala la miundombinu, kipekee Goba tunaendelea kutembea kifua mbele. Tunatembea kifua mbele kwa sababu tumeweza kupendelewa kwa mara ya kwanza na kipekee kabisa. Baraza la madiwani naendelea kulishukuru sana kwa kuridhia mapato ya ndani kiasi cha bilioni 1.3 zilizoweza kuja kujenga lami katika kata yetu ya Goba. Kata ya Goba imepata lami kilomita 1 kutoka njia panda ya Kinzudi. Lami hiyo itaendelea kujengwa mpaka itakapokwenda kuungana na wenzetu wa Kinondoni. Tunashukuru pia baraza la madiwani, lakini asante mbunge kwa ushirikiano mkubwa. Lakini tumekuwa na barabara ya lami kutoka njia 4 inayoelekea Temboni, na nikuambie tu ndugu mgeni rasmi, kwa awamu ya kwanza tulijengewa kilomita 1, na ninavyoongea hivi TANROADS wako site kwa ajili ya kukamilisha kilomita 3 za kiwango cha lami. Lakini katika miundombinu hiyo hiyo niseme tu tumepata madaraja na vivuko. Tunalo daraja kwa Mzambia, tunalo daraja la kwa Mzambia, tunalo daraja la kwa Mama Katunzi. Daraja la kwa Mzambia tumezoea tunaliita daraja la Makonda, tunalo daraja la kwa Mama Katunzi, lakini sasa hivi tunaendelea na ujenzi, mkandarasi yuko site anatujengea daraja la Manyema. Kwa hiyo madaraja hayo yote, lakini tunayo daraja la Kibururu ambalo lilikwisha kamilika na tayari linatumika. Vivuko hivi vyote vimejengwa ndani ya muda huu ambao sisi tumeingia madarakani.